Sababu ni kwa sababu gani nimemtaja Dully Sykes? Ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli nyimbo ya kwanza kukaa katika kichwa changu mimi ilikuwa ni Historia ya Kweli, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 1999. Hiyo ndio nyimbo ya Bongo Flava ya kwanza kukaa kwenye hichi kichwa. Kwa hiyo na respect kwa hicho, kwa sababu ni mtu ambaye alifanya mpaka hivi sasa hivi mwenyewe naweza nikawa ni writer mzuri sana wa mistari. Lakini mtu wa pili ni Professor J. Professor J
Yeah.
siwapangi kwa moja na nitakuwa nawataja tu. Kwa hiyo
Yeah, uko sawa tu yeah.
Randomly.
Ni sawa.
random, yeah. Kwa hiyo Professor J, J Mo, One the Incredible.
Kwa sababu tumshirikisha
No, sio kwa sababu ni mtu ambaye ujue kuna watu ambao wame inspire watu mpaka inafika kipindi unajua mtu inakuwa sio jina tena, inakuwa ni style. Kuna watu, kuna kipindi, kuna jopo la watu walikuwa wachana, mbona kama yeye, kama mtu fulani, kama mtu fulani, unajua. Kwa hiyo hiyo kufanya inspiration hiyo sio kitu kidogo bro, unajua. Huyo wangapi ilikuwa ni wanne, bado watano, da nakuaga lawama hizi.
Huyo ni wanne. Yeah.
Sema fresh hizi. Mtu wa tano huyu ni mwana falsafa FA.
FA.
Au ni watu yeah, au ni watu ambao mimi mwenyewe kwanza na respect, hata nikikutana nao hivi waga nawaambiaga kabisa bro, ukiacha hao wengine wote unaowajua, lakini mimi ni shabiki wako namba moja.
Binamu.
Ne ya Mitego hiyo.
Na hiyo Mitego namuelewa sana kwa vitu ambavyo anavifanya, lakini kwa aina fulani vya muziki
Lakini sio kwamba amekutengeneza kufikia hapo ulipo.
hajanitengeneza. Japo somehow waga namuiba hivi, kuna madude fulani waga nishamuibiaga ibiaga ya madude.
Kwa yeye, yaani ule userious wake sio?
Yani ana vitu ujue jamani, baddest Kabenga hivi ni baddest sana, mtu mmoja mbaya sana unajua.
Yeah.
Kwa hiyo yani
Okay, basi kwa watu ambao wamekuja katikati wakina Morocco vipi?
amla.